Unajua thamani ya mwanaume ulete chochote nyumbani, lakini sio umetoka asubuhi umekuja hivi hivi. Utaiacha familia yangu na nani dada? Mimi nimedhulumiwa brother. Yaani kilichotokea hapa, mimi nimefanya kazi brother. Nimefanya kazi brother. Hali ya maisha yangu brother, najua ni Mungu kaka. Mimi brother, nasema ni mimi ni yatima sababu sina baba, ila nina mama.
Sukuma toroli jana pale, mnamuona macho yangu, wampe hela yake. Mpaka tu analia machozi ya damu, wampe hela yake. Amefanya kazi, wamesukuma maguta yao, wamesomba mchanga. Kwa hiyo kama wamemdhulumu hela yake wampe, kwa sababu tulimshuhudia jana Msingeni anatoa mchanga. Kwa hiyo wampe pesa yake. Yule pale wampe hela yake.
Nafanya kazi
Jua kali jana amefanya, jua kali kazi amefanya.
alama.
Wampe hela yake.
Ripoti kutokea hapa mkoani Kigoma katika kata ya Buzebazeba maeneo ya sokoni. Nimekutana na kijana mwenye umri wa miaka 29 ambaye alikuwa akiangua kilio baada ya kusema amedhulumiwa fedha ambayo walikuwa wanafanya kazi na wenzake watatu, kazi ya kuweza kukusanya mchanga katika maeneo haya ya sokoni, na walikuwa wakiuza kwa trip ya gari shilingi 15,000. Kwa hiyo ameuza tripu tatu, walibahatika kuuza tripu tatu siku ya jana, na wameuza hiyo tripu kwa gari kwa shilingi 50,000, na anadai kwamba wamemdhulumu shilingi 10,000 ambayo walitaka wagawane. Wao wamegawana shilingi 10,000 15, lakini kuna 10,000 ambayo walikuwa wamebakiza, walitaka tena hiyo 10,000 waikate katikati wagawane tena watatu, kitu ambacho kimemliza akisema yeye ana familia na ametumia nguvu kubwa sana kufanya kazi kukusanya huu mchanga tripu tatu zote, kwa nini wamdhulumu? Kwa hiyo amezua gumzo hapa katika soko hili la Buzebazeba. Kwa hiyo Ayo TV imemnasa hapa na tumeweza kuzungumza naye mawili matatu, akisema kwamba huu ni uonevu mkubwa.
Mimi nimedhulumiwa brother. Yaani kilichotokea hapa, mimi nimefanya kazi brother. Nimefanya kazi brother. Hali ya maisha yangu brother, najua ni Mungu kaka. Mimi brother, nasema ni mimi ni yatima sababu sina baba, ila nina mama. Mama yangu na dada yangu ambaye alizaa nje akaniachia watoto watatu nyumbani. Mimi nina mke brother, na watoto wawili na mke ana mimba brother. Unasikia brother? Sasa mimi nafanya kazi kwa juhudi kidogo nachokipata ndio heshima ya kwetu. Sasa uhai wa jana nilifanya kazi hapa ya kuchimba mchanga na ndugu zangu, tukauza tripu tatu, lakini wamenidhulumu hela yote, wamepata shilingi 50,000. 40,000 wamegawana wao watu watatu, 10,000 13, 10,000 yangu mimi wananiambia tena tuigawe. Nashindwa kuchukua maamuzi kwa sababu sina wa kwangu mbele. Uwezo kupigana nao, lakini sitaki kesho nije nijute, niishie pabaya na familia yangu ikabaki pabaya. Hilo tu kaka.
Na mlikuwa watu wangapi?
Watu wanne baba.
Kwa hiyo hawajasema watakuachia chochote kitu.
Ona, wadai kwamba shilingi 10,000 hiyo ndio tugawane tena wanne, lakini watatu wawili wameshakubali, mmoja ndio aliyekabidhiwa kazi, yeye anadai kwamba hawezi kunipa yote. Sasa nilikuwa nimechukua ufunguo wa pikipiki, lakini nimeona bado sheria itanishinda, imebidi tu nimrudishie tu. Naumia brother, sina kwangu brother kumtetea.
Kwa hiyo wewe hela yako halali ilikuwa ni shilingi
Shilingi 10,000 tu, kwa sababu tripu moja walikuwa wameshaisomba. Hizi tripu mbili nilikusanya mwenyewe na nilipakia na kwenda kupakua, lakini wameninyima.
Kwa hiyo ukipata shilingi 10,000 mambo yako au utakuwa na kinyongo.
Namshukuru Mungu sababu napata chochote ambacho atakachokula watoto. Kaka, ndio hivyo.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili na mke wangu ana mimba, jumla na watoto wa dada yangu watatu na watoto watano na mama yangu.
Una umri gani?
Nina umri wa miaka 29.
Jina langu naitwa Kasimu Hamisi.
Sawa. Na shughuli yako ni nini? Kazi yako ni hii?
Shughuli yangu hasa ni hivi hivi tu, nikipata kazi ya kupalilia, nikipata kazi ya kutoa kama hivi mchanga, kukokota kokoro au kukokota makopo. Ndio hivyo kazi, ili tu familia iende hivyo.
Ilikuwa siku ngapi mmekusanya?
Huu mchanga ni jana na juzi. Jana na juzi.
Na siku kawaida mnauza shilingi ngapi?
Siku moja tunauza 15,000, sababu ni kubuguta budogo, 15,000, 12,000 hivyo.
Yaani hapa zilikuwa trip tatu.
Sukuma toroli jana pale namuona kwa macho yangu, wampe hela yake. Mpaka tu analia machozi ya damu, wampe hela yake. Yule pale wampe hela yake. Jua kali jana alifanya, jua kali kwanza alifanya. Wampe hela yake. Yaani toka jana saa 1 alikuwa hapa Msingeni na wenzake hao. Amefanya kazi, wamesukuma maguta yao, wamesomba mchanga. Kwa hiyo kama wamemdhulumu hela yake wampe, kwa sababu tulimshuhudia jana Msingeni anatoa mchanga. Kwa hiyo wampe pesa yake.
Bwana, umesema unadai shilingi ngapi? 10,000. Ukipewa 10,000 mambo yameisha.
Nashukuru Mungu, ndio kipato changu.
Sawa bwana, mimi ripota yako wa nguvu wa Ayo TV na millardayo.com niko hapa Buzebazeba, na kijana huyu ni kijana mwenzangu ambaye ameonekana akiangua kilio baada ya kudhulumiwa na vijana wenzake waliokuwa wakifanya kazi pamoja. Kwa hiyo mimi nitampatia shilingi 10,000 hiyo kwa ajili ya aendelee mambo yake. Una jambo gani la kuzungumza kuhusiana na marafiki hao ambao mmefanya kazi pamoja lakini wamekudhulumu?
Swala la kuzungumza naweza nikawashauri au tukajishauri sisi sote kwamba sisi sote ni sawa chini ya jua. Hakuna mwema, hakuna anayestahili, lakini sana ni kuthaminiana na kuheshimiana, sababu chini ya jua hakuna kitu kinachomlinda mtu sana kama heshima. Ukishakuwa na heshima utakuwa na hekima. Manake kama ningesema labda nichukue maamuzi ya kupigana nayo, inawezekana nisinge kuzungumza na ninyi, unaona, ningeishia pabaya. Lakini naumia, kwa nini nipigana na ndugu zangu ambao tunaishi nao pamoja, ambao kesho na kesho kutwa tunasaidiana mambo mengi. Binadamu, kuna maafa, kuna harusi, kuna mambo kama haya ya kufanikiana. Sasa kama nikigombana na ndugu yangu ambaye hata kama labda sio wa ukoo wangu, nakuwa sijengi kitu kwenye jamii.
Bana, mimi nampatia hii hapa shilingi 10,000.
Chukua na mimi hapa 1000.
Mwenye chochote anaweza kumpatia kwa muda wake. Twende.
Mimi naweza nikasema kwamba kwa mtu yoyote ambaye anaweza akanifanikisha, anaweza akaichangia kupitia mtangazaji wa Millard Ayo, then na mimi naweza nikaipokea. Nashukuru.
Sawa, ni mpambanaji kutokea hapa Buzebazeba, na kubwa zaidi anaendelea kupiga kazi, lakini akiomba sapoti kwa Watanzania ambao pengine wataguswa. Mimi nimemwachia shilingi 10,000 ambayo pengine anaweza kupata futari hapo baadaye, na hapa anaendelea na kazi yake ya kuweza kukusanya mchanga na anauza kwa trip. Trip moja umesema bei gani?
Shilingi 10,000, 11,000.
10,000, sawa. 10,000 mpaka 11,000, na anaendelea kila siku kuzikusanya hizi kazi ili aweze kuendeleza kulisha familia, kupata futari kutokea hapa. Mimi naitwa Dreams TZA, tutaendelea kupa update kuhusiana na haya yote ya vijana wapambanaji kutokea Kigoma. Ripoti zote za mkoa wa Kigoma, ungana na mimi kutokea huku, nitakusogezea iwe kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube kwa jina hilo hilo la Millard Ayo.